Niagize sasa na secretariat, ndani ya siku 15 kila balozi bendera ipeperuke, na nakuja kukagua mwenyewe ndani ya siku 15. Kama hamna bendera, tuwasiliane mkoani pale. Mabalozi wako wangapi? Zipeperuke bendera kwa mabalozi wote, kuimarisha chama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wangapi wanasema tuko sawa? Tuko sawa. Sisi sio chama cha kulialia. Sisi ni chama dume, chama chenye nguvu, si ndivyo?
Ndio.
Chama ambacho kina kila aina ya watu, si ndivyo? Kina kila aina ya watu. Sisi hatuwezi kwenda kuombaomba huko nje. Sisi watu tulionao humu ndani ni rasilimali tosha, rasilimali tosha. Kwa hiyo hakuna mtu wa kutupiga mkwala wala wa kututisha, sawa? Hakuna mtu wa kutupiga mkwala wala kufanya nini? Kututisha. Na hili niliseme agizo lingine, katibu, na niagize sasa na secretariat, ndani ya siku 15 kila balozi bendera ipeperuke, na nakuja kukagua mwenyewe ndani ya siku 15. Kama hamna bendera, tuwasiliane mkoani pale. Mabalozi wako wangapi? Zipeperuke bendera kwa mabalozi wote, kuimarisha chama ngazi ya shina, kwa sababu hatuwezi kuanza kuruhusu adui aanze kutucheka. Chama cha Mapinduzi kina rasilimali ya watu wengi sana, kwa lazima tupeperushe bendera na lazima watu wavae sare za chama popote pale. Kwa nitoe wito kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ndani ya siku 15, katibu, mkishindwa na sekretariati yenu, nyinyi ni saizi yangu. Haya ni maagizo ya taifa, bendera zipeperuke kwenye balozi, na anayeongoza utaratibu huo ni sekretariati ya wilaya. Kwa haya ndio maagizo nayaagiza hapa. Kamati ya siasa, simamieni hayo maagizo. Wakikwama tuleteeni mkoani kwamba sekretariati ya Kyela imekwama kutekeleza maagizo ya taifa ya kupeperusha bendera kila shina. Nendeni mfanye ziara kila shina, mpandike bendera ya Chama cha Mapinduzi, tuone balozi akiwa na bendera. Kwa hiyo mniambie, mkisema mmefeli, mniambie mmefanya mangapi, mmekwama wapi, lakini usiseme tumefeli. Kama mmepeperusha 500 zimebaki 200, ndio mniambie tumepeperusha 500 zimebaki ngapi? 200. Tumepeperusha 100 zimebaki 400. Hapo ndio nitaelewa. Lakini usijifungie humu ndani ukasema haliwezekani, tutasema wewe ndio hauwezekani kukaa hapo. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa hiyo tuanze ziara ya kwenda kutembelea mashina ili kutekeleza maagizo ya Halmashauri Kuu ya Taifa kuhakikisha kila shina balozi kunakuwa na bendera. Hapo vipi? Agizo lingine, na hili nimelikuta pale hospitali. Hospitali ni nzuri sana ya Kyela, lakini lazima wana CCM tuseme mazuri ya Chama cha Mapinduzi, ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumeanza kupata watu wanataka kutubabaisha, wanachukua picha nje na ile hospitali wanazisambaza huko, alafu sisi tuko kimya. Nimemwagiza mwenyekiti wa vijana wa CCM, yuko hapa, njoo hapa. Nimesema vijana kazi yake ni kusaidiana na idara ya uenezi kwenda kusema mazuri ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya shina mpaka wilaya. Kwa myafanye haya, msaidiane na idara ya uenezi, myafanye na tuyaone ndani ya siku 15 mabadiliko haya. Pale ambapo kuna vitu vya kupotoshwa, tokeni hadharani na nyinyi mjibu kwamba hiki ni cha kupotosha. Hospitali ya wilaya haiko mbali pale. Hivi kuna shida gani kwenda kuipiga picha na kuonesha kwamba hii ni ya uongo, hii ni ya ukweli? Ipo shida? Mnaacha watu wanatamba huko, wanatamba nini? Wana CCM tusiwe wanyonge. Tusiwe wanyonge. Sema tusiwe wanyonge.
Tusiwe wanyonge.
Sema tena tusiwe wanyonge. Kwa tutoke leo hapa tukiwa na umoja. Ndio maana kauli mbiu yetu, mwenyekiti, inasema tumechagua umoja na amani kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa Mwalimu Nyerere amewahi sema, ngoja niwasomee hapa.
Nayo hapa. Ngoja niwasomee. Mwalimu Nyerere amewahi sema mambo yafuatayo ambayo alisema hivi. Hii kauli mbiu mwaka huu tunasema tumechagua umoja na amani kwa maendeleo ya taifa. Mwalimu Nyerere amewahi sema hivi: kwa nchi changa na maskini kama nchi yetu, umoja na amani ni tunu kubwa isiyo na bei. Umoja na amani ni tunu kubwa isiyo na nini? Na bei. Hayo ni maneno ya mwasisi wa chama chetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini aliendelea, kama yupo ndani ya chama huku, huyo tutadili naye sambamba. Na mimi naongea lugha ya Kikyela hiyo, hakuna kumung'unya maneno. Tunao mtindo wa kukwamishana mambo ndani humu. Sasa lazima tuwe wa kweli na lazima tusiwe wanafiki. Sisi Wanakyela tumepata janga, lakini hatupaswi kulialia kwa sasa. Tunapaswa tuchukue hatua, tuendelee tunakopanda, si ndivyo jamani? Kwa hiyo maagizo yangu sasa, siku hiyo kama mtu anaitwa halmashauri kuu hatafika, basi tujue kabisa huyo mtu hawezi kugombea mwakani, atakuwa na stafu siasa, si ndivyo? Lakini kama anataka hiki chama kikijenga, basi tukutane hiyo tarehe. Tarehe ngapi? Hiyo tarehe atakayopanga mwenyekiti na kamati ya siasa. Lazima chama hiki tukijenge kwa wivu mkubwa, na hili jengo sio la Mwanjala, hili jengo ni la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela. Kwa nitakuja kukuilishia. Kwa mwambie mbunge, na nimepokea salamu zake asubuhi, amesema angekuwepo, amepata dharura. Sasa tafuta ratiba ambayo mbunge atakuwepo, madiwani watakuwepo, mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa vizuri, yuko hapa Thomas. Mje, yani wewe na madiwani wako tutachangia, mbunge atachangia, MNEC atachangia, mwenyekiti atachangia, mwenezi atachangia, mjumbe wa halmashauri kuu mwenzangu pale yuko pale, wako wawili, ndio maana nimesema aseme mumfahamu, naye atachangia. Kila mtu aliyevaa shati ya kijani, ili jengo linamhusu yeye, kama alimuhusu yeye linawahusu watoto wake.